Jeshi la polisi mkoani Kigoma limetoa ufafanuzi juu ya taarifa za mtu aliyefahamika kwa jina la Henry James mwenye umri wa miaka 28 anayesadikika kufufuka Disemba 28 mwaka 2022 baada ya kufariki Aprili 19 kutokana na kugongwa na gari na kuzikwa Aprili 20 ya mwaka 2022 katika kijiji cha Kandaga wilayani Uvinza mkoani humo. Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma, kamishna msaidizi wa polisi Philemon Makungu amesema kuwa mtu huyo ambaye amebainika kuwa na matatizo ya akili atafanyiwa uchunguzi wa kisayansi ili kubaini ukweli wa yale yanayosadikika ya kwamba alifariki mwezi wa 4 na huku akiwa ameokotwa akiwa hai. Ali Dreams TZA anatupa taarifa zaidi. Mimi naitwa Mika Naba.
Ni kwamba tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2022 majira ya saa 6 mchana huko kituo cha polisi Kazuramimba ilitolewa taarifa na Lawi James wa kijiji cha Kandaga kwamba mdogo wake aitwaye Henry James ambaye alikuwa na shida ya afya ya akili kwamba alikuwa amepotea nyumbani kwake, alikuwa haonekani. Tarehe 19 mwezi wa 4 2022 majira ya saa 5 usiku eneo la kijiji cha Mazungwe barabara ya Kigoma Uvinza ilitokea ajali ya kugongwa mtu ambaye hakujulikana. Mwili ulipelekwa kwenye kituo cha afya Kazuramimba na taarifa zikasambazwa. Na tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka huu Lawi James alifika pale kituo cha polisi Kazuramimba na wakaelezwa kwamba amepata taarifa kwamba kuna mtu amegongwa, labda anaweza kumtambua. Alienda pale hospitali akautambua mwili kwamba ni yule kaka yake mdogo wake ambaye alipotea tarehe 17. Kwa hiyo baada ya taratibu zote kukamilika, mwili huo walikabidhiwa ndugu kwa ajili ya mazishi. Sasa tarehe 28 wa 12 mwaka huu majira ya saa 5 asubuhi huko Kaseke pembezoni mwa ziwa Tanganyika tarafa ya Ilagala iliripotiwa kituo cha polisi Ilagala kwamba kuna mtu anaitwa Henry James ameonekana akiwa hai, na huyo mtu ndiye aliyedhaniwa kwamba amekufa kwa ajali. Sasa baada ya kutolewa taarifa hizo, ndugu zake walifika kituo cha polisi na wakamuona mtu na kumtambua kwamba ndio Henry James ambaye alidhaniwa kwamba ndiye amegongwa na gari hiyo tarehe 19. Sasa walimtambua kabisa kwamba ni yeye, na kwa kuwa hili tukio lilivuta taharuki kwa watu, jeshi la polisi tunafanya uchunguzi wa kisayansi ili kubainisha kwamba je, yule aliyefariki ni nani. Kwa hiyo tunaomba wananchi watulie wakati sisi tunaendelea na uchunguzi wetu na ukweli utabainika.
Kwa mujibu wa wanandugu na wakazi wa hapa, wanasema kwamba nyumba hii na kijiji hiki kwa sasa imegeuka kama sehemu ya utalii baada ya watu kutoka maeneo mbalimbali, kutoka Kigoma mjini, vijiji jirani, kuja kutazama mtu ambaye alifariki muda mrefu baadaye kuja kuonekana akiwa hai tena, kaburi lake likiwa hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo watu wamekuja, wanakuwa wanakuja kutazama, kumwangalia na wakienda kutembelea kaburi ambapo alizikwa na kwa nini sasa yuko hai. Wanakuwa wanajiuliza mengi ambao wanakuja kutazama kijana huyu ambaye yuko hai.
Kwa jina mimi naitwa John Jumanne John, natokea Kandaga, na isitoshe naweza nikasema kwamba kwa tukio hili ambalo limetokea hapa, si mara ya kwanza. Kuna tukio ambalo lilitokea kijiji cha pili wilayani hapa hapa Uvinza, lakini vile vile tukijaribu kuangalia hili tukio ambalo limetokea hapa ni true kabisa, sio tera. Kuna mtu anaweza akasema kwamba hili tukio sio kweli kwa sababu hajajionea, lakini hichi kilichoonekana hapa ni chenyewe kabisa. Hili jambo ambalo limetokea hapa, mtu aliyezikwa ndiyo yeye kwa shuhuda za macho yetu.